Zaidi ya shule 10 zimesemekana kufungwa katika kaunti ya Baringo kutokana na tishio la usalama. Jamii ya Watugen imewalaumu wenzao kutoka sehemu ya Pokot kwa kuvamia mashamba yao na kulisha mifugo yao katika eneo ama maeneo ya Kapindasum na Arabal wakiwa wamejihami na kukita kambi, jambo ambalo linadaiwa kusababisha jamii ya Watugen kuhama makwao. Francis Mtalaki na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa mwendo wa aste aste na kwa makini tunaandamana na William Koech ambaye ni chifu wa kata ya Arabal kaunti ya Baringo, akiwa mmoja wa wale waliolazimika kuhama nyumbani mwake baada ya jamii ya Pokot kudaiwa kuwavamia kwa misingi ya kuchunga mifugo wakiwa wamejihami. Na mita chache tunakumbana na taswira ya nyumba hii ambayo sasa imesalia mahame.
Hata mimi naishi sasa kwa masenta huko kama IDP. Hii kitu imefanyika last week ya part 1 kabla ya hawa askari wenye wako hapa kukuja.
As we are talking right now, the officers are on the ground, both in Baringo and Laikipia. And the exercise of removing pastoralists from those two counties has already started.
Jamii ya Tugen inawalaumu wenzao kutoka Pokot kwa kuvunja nyumba zao na kuiba mabati na milango, kando na kutishiwa kuondolewa makwao.
Naambua mtarudi tu kwenu, mtarudi tu. Sasa tunashangaa sasa tutarudi kiaje, na wakora bado wanaendelea tu kupiga piga watu.
Ni hofu ambayo sasa wanaamini ni kwa sababu ya ardhi na si kwa maji au chakula kwa mifugo ya jamii ya Wapokot wanaokuja nayo.
Tuliachia wakule nyasi, tukaachia wakunywa maji, lakini wanakunywa maji jioni, wakirudisha wanafuka mtoni, wanakuja kupeleka mali ya wenyewe.
Katika shule ya msingi ya Kapindasum masomo yamekatizwa huku ikisiwa kuwa jumla ya shule 10 zimefungwa kutokana na tishio la usalama, huku jamii ya Pokot ikilaumiwa kwa uharibifu huu.
Na watu karibu 200 wameuliwa hapa, na hatuoni matumaini ya serikali kusaidia sisi.
Licha ya viongozi wakuu kutoka sehemu hii kukutana na serikali wiki iliyopita na kupelekea maafisa wa polisi kukita mahema na kuimarisha doria, uvamizi bado unaendelea.
Walikuja kama leo, kesho nasikia kambi ya jeshi wanapamiwa na hao wakora. Nasikia kama walikuwa wanachangia, kwa sababu walipokuja unasikia wanapamia, ni kama walikuwa wanaleta maslaha.
Wakazi hawa wanaiomba serikali kufika na kujadiliana katika hali ya kutuliza hali kabla mambo kutumbukia nyongo zaidi.